Mwana Hasbilion, nimelazimika kumtafuta MIZZYBOY
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona dadio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona dadio mamio wote wanakulilia. Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, yani najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, mana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea, ila niendapo mimbali sijui kantafika, sababu natembea. Niliposikia gabali yakisifika, nkakesha na ngojea, akabariki Jalali nami nikaweka muziki kaotea.
baada ya kuona watu mitandaoni wamemposti sana, lakini pia kupitia TikTok niliwahi kukutana pia na video yake nika appreciate uwezo wake, nikasema kuna siku nitamtafuta. Sasa juzi baada ya kuona watu wanamposti sana, nimelazimika pia kuweza kufungasha safari kutokea HBTV mpaka anapopatikana MIZZYBOY. By the way, tuko naye hapa my brother. Mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Mzima?
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha yanaenda
Ya hivyo hivyo tunashukuru Mungu.
hivi? Huku kwenu panaitwaje?
Huku kunaitwa Kimara.
Ni Kimara.
Ya Kimara.
Ni Kimara gani?
Hii ni Kimara Kirungule.
Ah, okay.
Ya.
Okay. Kwa mtu ambaye labda hakufahamu kabisa, majina yako halisi ni nani?
Jina halisi naitwa Musa. Ya.
Na MIZZYBOY imetokana na Musa.
Hivyo MIZZYBOY walinipaga mashabiki kipindi hicho wakati naanza kufanya muziki. Ya nilipewa hilo jina kama kijiweni, si unajua utani utani mizi mizi, ya likakua ndo mpaka leo hivyo.
Ikawa inatumika.
Ya mpaka leo ndo natumia.
By the way, nimekutana na video zako nyingi sana ambazo zimevutia watu wengi mitandaoni, especially TikTok ndo ambapo nimeona zilianzia, sasa hivi zikahamia Instagram na sehemu zingine. Ilikuwaje ukapata wazo la kuanza kujirekodi?
Kwanza nimehaso sana, mimi nilikuwa nafanya nyimbo zangu mwenyewe. Ilipofika muda baada ya kupambana sana, kuhaso sana, nikakata tamaa ya muziki kabisa. Maana nishatembea baadhi ya sehemu, nikaona hamna msaada wote, nikaacha kabisa kuimba hivyo. Lakini nikawa na wazo la kufanya niwe nafanya cover. Kweli nikabahatikaga kufanya cover mbili za wasanii. Nikaja juzi kati nimetoka kurekodi nyimbo nyingine ya msanii mwingine na yenyewe ni cover pia, nishafanya video. Kwa hiyo nikaona kama hichi kitu kinaweza kikaniendeleza, nikajaribu video kama moja hivi, mbili, tatu, mwisho wa siku nikakuta zinaenda, watu wamezipokea kweli. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, video zangu zinaenda sana sana sana.
Na kwa upande wa TikTok, nani alikupa wazo la kufungua account ama ilikuwaje mpaka ukajikuta TikTok?
Mimi nafungua email kwanza, huwa nafungua akaunti zote. Mitandao ambayo inajulikana, huwa nafungua akaunti kote kwanza.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufungua email yako ukaenda TikTok ukafungua account, ukaenda Instagram ukafungua account na mitandao hiyo mingine.
Yeah, ndo nilichokifanya. Ndo nilichokifanya, nikafungua kote, afu nikaanza kupambania kwanza Instagram maana ndo nilikoanzia. Hii TikTok imekuja baada ya Insta kwenda, nikaona mbona hata TikTok naweza nikafanya kitu. Kweli nimefanya na vimeenda kweli.
Sasa.
Na imekuwa ni zaidi ya Insta.
Sasa.
Yeah.
Kwenye uimbaji wako, namna ambavyo huwa unaimba imba, of course watu wameona pia waka appreciate. Ningetamani kufahamu ni wimbo gani ambao ulianza kuimba kama cover, ile unaanza kabisa.
Wimbo ambao nimeanza nao ni wimbo wa HARMONIZE unaitwa Jeshi.
Jeshi.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Na baada ya kuimba huo watu waliopokeaje?
Waliupokea vizuri na mpaka wenyewe waliposti ile nyimbo. Waliposti wenyewe. Yeah, baada ya Yeah, waliposti.
KONDEGANG? Ah, okay.
Yeah.
Wakautagi?
No, hawakunitagi, bali kuna watu mashabiki ambao walishaanza kunijua, wakawa wananipigia simu, mdogo wangu tumekuona sehemu fulani. Mimi nikawa siamini, naonaga kama ndoto tu, yani bwana msinichanganye mimi. Lakini kweli kwenda kweli nikakuta wameposti, wameniandikia na ofa ya tiketi pale chini kutoka kwa CEO HARMONIZE. Nashukuru kweli nilienda kwenye show nikapewa tiketi yangu kweli nikaingia.
Ulipata nafasi ya kukutana na Konde?
Hapana, kiukweli.
Au uliingia?
Ya, niliingia tu nikafurahi tu hivyo, kuingia tu mle na yenyewe ni kwangu mimi niliona ni furaha kubwa, kwa sababu nilikuwa natamani sana siku moja na mimi niende mazingira kama yale.
Kuna watu wanahisi wewe ni team KONDEGANG.
Hivi ushangai napendwa, ila sura bado nakosa nuru, yani najiona siko huru, napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa ntakufuru, maana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa, riziki yangu ya papatu papatu, mala nilipe vikoba upatu, vipi ukija kutamani vya watu, mimi si utaniacha, ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa mwonekano, si lazima nikutajie mifano, ila kama utayaweza mapambano, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara matangazo, sitaweza kukuchunga mbele za wenye mipunga.
Hapana. Hapana.
Sio team KONDEGANG.
Mimi niko kote kote. Yani sio KONDEGANG, sio Kings Music, sio Next Level, sio WCB, kote kote mimi niko.
Unaimba nyimbo za watu wote?
Ya, naimba nyimbo za msanii yoyote, hata awe underground, mimi na support tu. Nikiimba za Konde huwa zinaenda, lakini nikiimba za Mbosso zinaenda pia, nikiimba za Slay zinaenda, Diamond zinaenda, Mario zinaenda. Kwa hiyo sielewi yani niwe wapi upande wangu.
Kwa zote unazopiga zinaenda.
Yani zote, zote. Hata nikiimba nyimbo ya underground safi kabisa, yani zinaenda.
Ulishawahi kuimba nyimbo za kulalamika kama za Jay Melody hivi?
Ya, nishafanya. Nishafanya nyimbo ya Jay Melody, nishafanya ya Benson, kitu kama hicho ya Benson, na kuna wasanii wengine wadogo wadogo nishafanya pia. So zimeenda yani kiujumla.
Okay.
Yeah.
Ni msanii yoyote ama ni msanii gani ambaye wewe hucheki baada ya kufanya fanya nyimbo zao au zake?
Mpaka sasa hivi hamna msanii aliyenicheki, bali ni wananiposti posti tu, ila bado hawajanicheki.
Wanaposti halafu wana mute.
Ya, hicho ndo unachokiona. Hata media zingine pia na zenyewe zinaniposti lakini hawanitafuti. Yeah.
Okay, sir, nimeona binafsi, nimeona watu wengi wanakuposti sasa hivi, wengi sana. Na miongoni mwa watu ambao nimefanikiwa kuona na kuposti ni Mheshimiwa Gerson Msigwa ambaye ni kiongozi mkubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Ni miongoni mwa viongozi ambao wamekaa position ambayo baadhi ya watu wangehisi labda hawezi akahangaika na watu ambao hawafahamiki, lakini tumeona amekuposti.
Sijui niseme nini juu ya hili. Ila naweza sema kwamba Mwenyezi Mungu amlinde sana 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 mheshimiwa, kwa sababu siku ya kwanza niliona kama ndoto wakati napostiwa. Nilipuuzia kiukweli hivi leo. Lakini baadaye nikatafuta muda nikasema ngoja nitakaa sehemu ni muangalie vizuri huyu ni nani.
Ulipoona ameiposti ukaichukulia kawaida, ulikuwa huamini kama ni yeye?
Yaani nilikuwa siamini, nilikuwa naona kama ndoto, yani kama sio kweli bwana. Yaani hivyo nikaona kama sio kweli, lakini baadaye nikatafuta muda, nilipokaa nikatulia nikaangalia vizuri, da. Nusu nitokwe na machozi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mabibo. Nilikuwa Mabibo mwisho pale.
Mabibo ya kama naelekea Kariakoo.
Ya relini pale juu, relini.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na washikaji? Au ulikuwa peke yako?
Tulikuwa wengi, lakini nilipoona wakanikuta tu nimeondoka, nimejiondoa kwao. Nikaenda kukaa pembeni kwanza, nini sielewi ni nini ambacho kimefanyika.
Unaona tu notification ya kuwa tagged, amekutag.
Ya, alinitagi, yani nilichomshukuru zaidi alinitagi, yani sijui hata nimzungumzie vipi yani, ila Mwenyezi Mungu azidi kumweka duniani. Yani mpaka mwisho wa mafanikio yangu aweze kuyaona.
Okay.
Mimi naamini pia ataona na naamini kwamba ni msaada mkubwa pia kwangu. Kanifanya nimekuwa na nimezidi kujulikana kwa watu hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sasa Tanzania mimi naamini ya kwamba kuna wasanii wakubwa wengi ambao wewe unawaangalia kama kioo. Mfano, hebu nikusikie kwako. Ni wasanii gani ambao kila siku natamani siku moja kuja kuimba na kufikia level kama zao, ikiwezekana kuwa kubwa ama kuwa mkubwa zaidi kuliko level ambazo wanazo?
Msanii wa kwanza, maana kuna baba, afu kuna kaka, afu kuna wanaofuata. Natamani je kuwa kama Diamond au zaidi ya Diamond.
Okay.
Yeah, kwa sababu huyo ndo baba ambaye anaibeba anaubeba muziki pia. Yeah.
Na wengine ambao pia wanaku inspire kidogo, wanasema wenyewe ukiwaangalia unaona kabisa daise hawa wanapambana jamani.
HARMONIZE akiwemo, Marioo akiwemo, Aslay akiwemo, Alikiba pia na wasanii wengine wengi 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 wengi. Kuna wasanii wa kike kina Nandy wanapambana sana, kina Ruby wanapambana. So wasanii wote Bongo, karibia wote Bongo wanapambana, yani wanafanya vizuri pia kiujumla, wanafanya vizuri, wanapambana, wanakomaa ili mziki wao uzidi kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa. Kwa Mwanazbini ambaye labda angetamani kufahamu, maana tunapiga story za mziki, video ambazo umeziposti hivyo, labda na swala ambalo nilikuuliza tu hapa panaitwaje? Mimi najua ni Kimara, lakini hii Kimara nyingine ni kuwa sifahamu hili jina lingine. Asili yako ni ipi?
Kwangu kabisa nyumbani.
Maana watu pia wana picha zao bwana, washatengeneza ujamaa wa huku.
Mimi ni mtu wa Njombe, bila shaka mimi ni Mbena. Mimi ni Mbena, japokuwa kuna watu wengi wanajua kwamba mimi ni Mmakonde na wanauliza sana kwa sababu sasa sijajua wananifananisha hivyo kwa nini, wakati mimi sio kwamba napenda kufanya kitu cha Makonde sana, hapana, nafanya kitu cha wasanii wote, nafanya kitu kwa ajili ya jamii nzima. So kwa nini Makonde ndio sijuagi hilo swali kiukweli, najiulizaga mwenyewe, lakini mimi ni Mbena, mtu wa Njombe, nimezaliwa Iringa, lakini kwetu kabisa ni Njombe.
Ah, okay.
Yeah.
Na umeishi Iringa ama na Njombe pia umeishi?
Nimeishi sana Iringa. Iringa ndo nilikozaliwa, nimesoma mpaka darasa la tatu kule, nikahamishiwa Njombe. Yeah.
E bwana, kwa watu ambao labda ningetamani pia waweze kutambua na wao ambao wanakutazama, umetajia wasanii wa kiume ambao wanafanya vizuri, ukamtaja Diamond na wengine. Upande wa kike?
Upande wa kike kuna dada anaitwa Nandy. Hey. Huyu dada ni anakuja juu sana. Na ni anafanya vizuri kweli kweli. Yaani anafanya vizuri. Wapo bila shaka wasanii wengi wa kike, kina Sarafina, wapo kina Ruby. Japokuwa hawa kidogo naona bado wako chini, lakini Nandy ndo naona kama ndo mama wao.
Ndo noma zaidi.
Ya, noma zaidi.
Kwa Mwanazbiri ambaye angetamani pia kutambua labda da hapa nimekuta hapo unafanya fanya usafi. Hapa ndo unapoishi ama ndo sehemu ambayo unatafutia chakula?
Mimi napambana. Yaani nimekuja hapa kwa mabosi. Nimeomba kazi, wakanipa kazi, ndo nafanya, nikawa nafanya fanya usafi hapa. Nashukuru ghafla bin vu mara HB wameingia mjengoni, sijajua wamejuaje kama nipo hapa.
Wanajisaulisha ama ulitupigia simu na kutuelekeza.
Ya, nimefanya hivyo lakini imekuwa ni ghafla sana.
Yani yeah, of course wakati tunazungumza ratiba yetu ilikuwa ni jana interview.
Ya, ilikuwa ni jana.
Lakini ndio hivyo ratiba pia tunajua zinaingiliana.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, mimi nifahamu tu kwenye hiki ambacho unakifanya. Huwa unapataje hela? Yaani huwa unapata vipi hela?
Kwenye kazi zangu za mtaani? Ya, ndio hivyo kwamba bosi atakufikiria akupe shilingi ngapi. Akikupa 200, 300 ya kwako kwa sababu umepambana kwa nguvu zako mwenyewe. Mbaya ile kuiba cha mtu. Yaani hiyo ndo mbaya. Toa jasho lako mwenyewe, pata cha kwako mwenyewe kwa sababu unakuwa una uhuru nacho. Yaani unatumia kwa uhuru kwamba hakuna mtu ambaye atakubugudhi kwamba kwa nini umetumia hela, hapana. Tunatafuta kwa jasho, tunakula kwa raha zetu wenyewe ya. Kiwe kidogo kiwe kikubwa, tunashukuru Mungu kwa hicho alichotupatia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.